Katika maadhimio ya baraza la umoja wa vijana wa chama cha mapinduzi UVCCM wilayani Momba limeazimia kushauri serikali ya chama cha mapinduzi kukamilisha miradi kwa wakati, hasa ambayo imepitiliza muda wa utekelezaji wake kimkataba. Hayo yameelezwa na Bwana Mandela Mtaki, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Momba, katika kikao cha baraza kilichofanyika katika kata ya Myunga iliyoko wilayani humo.
Baraza la UVCCM wilaya ya Momba kwa pamoja limeazimia kuishauri serikali ya Chama cha Mapinduzi kukamilisha miradi kwa wakati, hasa ambayo imepitiliza muda wa utekelezaji wake kimkataba. Jambo la pili, baraza linapongeza serikali ya CCM ngazi ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kenan Laban Kihongosi kwa kuisimamia vizuri fedha za miradi zinazoletwa na serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Kwa niaba ya baraza la UVCCM, Mtaki ametoa shukrani zake za dhati kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe, ndugu Ombeni Nanyaro, kwa kusaidia katika ujenzi wa nyumba ya katibu wa UVCCM ambayo pia ni mali ya UVCCM.
Baraza linamshukuru sana ndugu Ombeni Nanyaru, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe, kwa kukubaliana na sisi vijana wa Momba kushiriki katika ujenzi wa nyumba ya mtumishi wetu ambayo itakuwa ni mali ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba.
Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe amesema kuwa siasa ni imani ya kuleta maendeleo. Hivyo amewataka vijana kuwa mstari wa mbele kushiriki katika shughuli za kisiasa.
Ni mambo gani ambayo wewe kama kijana inabidi uyazingatie katika kutekeleza majukumu yako ya wanachama? Jamani, naomba ikumbuke kwamba siasa ni imani ya maendeleo, ya kuleta maendeleo. Na ndiyo maana wengi wenu mna imani na Chama cha Mapinduzi, mpaka leo mpo tayari kufa na kupona, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinachoijenga nchi yetu. Mimi siku zote nasema Chama cha Mapinduzi hauwezi kukitenganisha na Tanzania. Vingine vyote mimi naviita kwa lugha nyepesi ni vibandaumiza. Vijana msikimbilie huko.
Sambamba na hilo, Nanyaro amemwagiza katibu wa kata ya vijana Chitete kuanza utekelezaji wa ujenzi wa nyumba ya katibu, huku akitoa takribani tofali 10,000 kwa ajili ya ujenzi huo.
Mbele yenu kwamba sasa tunaenda kutindua Momba, tujenge ofisi, tujenge jengo la mtumishi wa chama wa wilaya, ndugu yetu katibu, kwa kuendelea kupokezana. Basi kwenye ujenzi huo naomba mniweke mimi kama mjenzi mshiriki. Leo hii natamka kwamba tutamwagiza katibu wa kata ya Chitete wa vijana. Chitete upo? Mpo? Simama juu. Sasa hawa tunawaagiza leo kwenye baraza lako, kuanzia Jumatatu natakiwa zisiwe pale tofali 10,000 kaonyeshe kiwanja.